Mwenye haki pekee, Mungu wetu na Baba, tunasema asante kwa upendo wako. Asante sana kwa vile umekuwa pamoja nasi tena majira, saa, dakika na wakati huu. Mungu mtakatifu Baba yetu, tunakuomba Bwana ukawe pamoja nasi zaidi tena. Mungu mtakatifu Baba yetu, majira haya Bwana ukaendelea kusema nasi tena, ukaendelea kutupa kile ambacho Mungu mtakatifu nataka tupokee kwa utukufu wako Mwokozi wetu. Baba, tunaomba ukaseme nasi Mfalme majira haya katika jina la Yesu, ukatupe kuelewa na ukatupe kuongezeka e Bwana, kwa utukufu wako Mwokozi Yesu, katika jina la Yesu, amen. Praise the Lord Jesus. Welcome again this morning, my brother and my sister. God bless you. Thank you for coming. Hallelujah. And thank you wewe unayetufuatilia kwa njia ya mtandao. Mungu akubariki. Endelea kuungana nasi katika ibada hii, tuendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama tunaelekea mwisho wa ujumbe unaohusu ufanye nini wakati uko kwenye changamoto, uko kwenye ugumu, kwenye chumba cha mtihani wako, uko kwenye chumba chako cha mtihani ufanye nini? Na tumeangalia mambo kadha wa kadha, na Bwana akatupitisha katika maeneo mbalimbali na katika tafsiri mbalimbali za vipindi ambavyo tunaweza kuwa tunavipitia. Yesu na atukuzwe sana. Sasa asubuhi ya leo kuna jambo moja ambalo ninasikia tulizungumze, lakini kabla ya hapo ni kuambie hivi mambo ya kuzingatia, yani zingatia. Wakati mwingine inawezekana usipate muda wa kufuatilia sana moja kwa moja, lakini unaweza kwenda YouTube, pale kwa jina la The Trumpet Voice. Ukienda pale kwenye Trumpet Voice utapata mwendelezo huu tangu kipindi cha kwanza cha ujumbe mpaka mwisho. Atukuzwe Yesu Mwokozi. So karibu sana na Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati mwingine kuna namna ambavyo si kila tunapoingia kwenye changamoto ni Mungu ameruhusu. Let me say this. Nasema hivi, si kila tunapoingia kwenye changamoto Mungu ameruhusu tuingie kwenye hiyo changamoto. Si kila tunapoingia kwenye wakati mgumu Mungu ameturuhusu kuingia kwenye wakati mgumu. No. Sometimes tunaweza kuingia kwenye ugumu si kwa sababu Mungu ameruhusu, ni kwa sababu aidha hatukuelewa maelekezo yake au hatukujua kwamba ni nini hiki kinachotokea, au hatukujua hiki kinachotukujia kinatukujia kwa sura ipi na kina lengo gani. Kwa hiyo ni kusema hivi, aidha hatukusikiliza maelekezo ya Mungu au hatukuyaelewa, ama hatukupambanua wakati mambo yalipoanza. Yesu na atusaidie sana. Sasa tunaposhindwa kupambanua au tukashindwa kusikiliza au kuelewa maelekezo ya Mungu, tunaweza kujikuta tuko kwenye ugumu, lakini si kwa sababu umeruhusiwa na Mungu. Kuna ugumu mwingine ambao unatokea ni kwa sababu ya uzembe. Samahani sana kusema uzembe, si kama dharau, no. Isipokuwa kuna wakati Mungu anaweza kuwa na kuonya juu ya jambo kwa sauti ndogo sana, na wewe ukaichukulia kawaida, na unapoichukulia kawaida, ukiendelea katika ule ugumu wa moyo wako, mwisho wa siku utajipata umeingia kwenye hali ambayo pengine utajuta. Sasa ni muhimu sana kuwa makini kwenye kila hatua ya maisha yako, kwa sababu hakuna hatua ya maisha ambayo Mungu hazungumzi. Hakuna hatua ya maisha ambayo mtu anapiga bila Mungu kukupa maelekezo. Kwa watu ambao wameamua kumuishi Mungu, walioamua kumuishi Kristo duniani, Mungu hawezi kuacha kuzungumza na wao. Haya, Mungu anazungumza na wao kwenye kila jambo na kila hatua. Sasa tunapokosa kumsikiliza au tunapokosa kuelewa maelekezo yake, tunaweza jipata tuko kwenye changamoto fulani, na hiyo changamoto ikatufanya tukajuta na pengine hata kuumia na kuteteresha au kutindisha imani yetu. Sasa kama imani yetu ikitindika kwa sababu ya mambo kama hayo, wala ni muhimu sana tujue kwamba hapo tulikosea wenyewe. Yesu na atusaidie sana. Ndiyo, kwa mfano, kuna wakati mtu anaweza akaja akakueleza, bwana, unajua nina moja, nina mbili, nina tatu, na deni na hili na lile na lile na lile.
Narudia, na huu ni msisitizo wangu wa maisha. Maisha yangu yote nitakuwa nasisitiza jambo hili ya kwamba kwenye kila jambo uliza kwanza Mungu. Acha kufanya ati kwa kuwa umeona iko ndani ya uwezo wako, umeona iko possible kwako. Acha kufanya tu. Narudia tena, liwe jambo kubwa kwenye akili zako au liwe jambo dogo sana kwenye akili na uwezo wako, uliza Mungu kwanza, usifanye tu. Sasa kuna mambo mengine ambayo unaweza jipata umeingia kwenye shida, lakini kumbe ni kwa sababu ulifanya uzembe, ulifanya makosa. Yesu na atusaidie sana. Mtu amekuja amekueleza habari za madeni alionayo, na wewe kwa sababu pengine ni ndugu, ni rafiki, bila kuuliza Mungu chochote, bila kutaka shauri la Bwana, bila kulitaka shauri la Bwana, wewe ukajiingiza kichwa kichwa, ukatoa hela ukampa. Kumbe huyu mtu ana jambo hili, unakuta ni jambo la kiroho. Kuna kitu ambacho kuna jambo fulani alifanya akajiungamanisha na hiyo changamoto. Unapojiingiza na wewe kichwa kichwa, lazima ujipate na wewe umeunganika kwenye hiyo shida. Hizi ni kanuni za kiroho, ndio. Yaani unapojiconnect kwenye hiyo shida, ni kama kusema mtu ana ugonjwa wa COVID, anaugua au ugonjwa wote ule wenye kuambukiza anaugua. Halafu na wewe ndio ni kweli, si vibaya wala usimnyanyapae mtu, lakini ukajiingiza kichwa kichwa, kwa hiyo hutumii tahadhari yoyote, unaenda tu kizembe, utakufa. Yes, ndio utaugua. Mtu ana changamoto ya ugonjwa fulani ambao kabisa una spread, unaambukiza, halafu na wewe unakuja tu unamhudumia bila tahadhari ya aina yoyote. Mwisho wa siku na wewe utajipata ni mgonjwa. Yaani mgonjwa ni mgonjwa na anayemhudumia naye ni mgonjwa kwa ugonjwa wa mgonjwa. Sio kama unanielewa? Yaani mgonjwa ni mgonjwa na anayemhudumia naye ni mgonjwa kwa ugonjwa wa mgonjwa. So ni muhimu sana kuwa makini. Narudia tena, yani mtu anapokueleza kuna ugumu mwingine ambao jamani tunaingia kwa uzembe, ama nikitumia ujinga wetu sitakuwa nakosea, ndio kwa ujinga wetu. Aidha hatujasikiliza maelekezo vizuri ya Mungu, ama hatukutaka kupambanua, tumeingia tu. Sasa ni muhimu sana ukajua sio kila ugumu unaokupata unatokana na mkono wa Bwana, au kila ugumu unaokupata unatokana na jaribu la adui, ni mkono wa shetani. No, mambo mengine umeingia kwa wewe mwenyewe tu kutokutaka kusikiliza Mungu. Sasa mtu anapokuja anakuambia hivyo, kumbe kuna roho fulani alijiunganisha nayo na wewe hujajua. Umempa hela amelipa. Mwisho wa siku unashangaa ile hali ya kuishiwa na kupungukiwa na kuanza kuingia kwenye madeni na kupata na wewe. Alafu unaanza kusema, oh, Mungu kwa nini uruhusu? Hukumuuliza Mungu, uliingia kichwa kichwa ati kwa sababu ni ndugu, kwa sababu ni rafiki, kwa sababu ni mume. Sasa hakuna hiyo biashara. Kila kitu uliza Mungu bro. Kila kitu uliza Baba akwambie. Yesu na atusaidie mno. Hii ni muhimu sana. Yesu na asifiwe sana. Kwa hiyo lazima uzingatie, lazima ujue. Ngoja tusome hiki kitabu hapa. Nadhani Mungu atakupa neema ya kuelewa zaidi. Sura ya 39 ya kitabu cha sura ya 39 ya kitabu cha Isaya 39. Hapa 38 ni wakati ambapo Hezekia ameugua na Mungu akamponya akamwongezea miaka 15 baada ya Isaya kumpelekea habari kwamba utakufa na uelewa kwamba utakufa, kwa hiyo tengeneza mambo ya nyumba yako. Badala ya kutengeneza mambo ya nyumba yake, akageukia ukutani akaomba rehema kwa Bwana, akaongea na Mungu alivyofanya, Mungu akamhurumia, akamwongezea siku miaka 15. Isaya akatumwa arudi tena kwa Hezekia. Akarudi kwake, akaenda akapewa maelekezo ya kwamba wekeni mkate wa tini juu ya hilo jipu. Nafikiri ile ilikuwa sio jipu tu, ilikuwa ni kama kansa. Wakaweka mkate wa tini juu ya ile jipu na yule mtu akapona, Hezekia akapona. Yesu na atusaidie sana. Baada ya yeye kupona Hezekia sasa, maana ingekuwa ni watumishi wa leo, basi wangetengeneza mikate mingi ya tini ili waponye watu. Yesu na atusaidie sana. Tutaongea wakati mwingine. So This is very important. Hapa Hezekia baada ya kuongezewa miaka, kuna mtu anaitwa Merodaki Baladani. Yes, Merodaki Baladani ambaye alikuwa ni mfalme wa Shamu huyu, kama sitakuwa nakosea. Akasikia kwamba Hezekia ameugua na amepona. Kwa sababu hiyo, angalia, huyu Merodaki Baladani akatuma watu wajumbe, wakafanyeje? Wakamsalimia Hezekia na kumpelekea tu zawadi, kumpelekea pole, maana ni mfalme mwenzake. Yeye huyu ni wa Shamu na huyu ni wa Yuda, huyu ni wa Israeli. Kwa hiyo akaenda akapeleka nini? Akapeleka tu zawadi tu, pole pole kwa kuugua. Yesu na atusaidie sana. Angalia, wakati huo Merodaki Baladani mwana wa Baladani mfalme wa Babeli, huyu alikuwa ni mfalme wa Babeli, sorry, alipeleka barua na zawadi kwa Hezekia, kwa maana amepata habari kwamba amekuwa hawezi na kwamba amepona. Hezekia akawafurahia. Hivi unasikia? Hezekia amewafurahia, maana kabla ya huyu Merodaki Baladani kupeleka ujumbe huu, hakuna mahali pengine ambako tunaona ujumbe ulitumwa kwamba Hezekia bwana pole, uliugua bwana pole, uliugua bwana pole. Hakuna mahali tunaona. This is to say, hakuna mtu aliyejigusa baada ya ugonjwa wa Hezekia, walimwacha tu sawa. Sasa hapa Hezekia moyo wake unafurahi sana, anafurahia mno. Ndio maana nakuambia my bro, kuwa makini sana, na kuomba tena nirudie, my sister, uelewe ya kwamba never trust men, never trust people. Instead or before or it must be that Jesus confirmed. Mungu amehakikisha, Mungu amekupa ruhusa. Yes, kama Mungu hajakuruhusu kuwaamini hao watu, hajakuhakikishia, usiwaamini. Maana wengine wanakuja kwa malengo yao, wengine wanaletwa na adui shetani akusudi. So dada yangu sikia, si kila mwanaume anayekusifia na kukupa hela ameletwa na Mungu. No, wengine wamekuja, adui amewatuma ili wakuharibu, amewatuma ili wakuharibu, waharibu kabisa kiroho chako. Sasa usijiachilie tu, jamani nimepata, jamani, jamani, hawa wanakumaliza hawa. So kuwa makini. Sikia, sio kila mwanaume anayekusifia kwamba wewe umependeza, wewe ni mzuri, una umbo, una hakuna. Sio kila mwanaume anayekusifia ana mpango wa kukuoa. Samahani sana. Yesu na atusaidie sana. So ni muhimu sana usiwaamini watu bila Roho Mtakatifu kukuambia waamini. Mimi nakuambia hivi, huwa ninawaambia wanangu, hata mimi mwenyewe kama Roho Mtakatifu hakupi kuniamini, usiniamini. Ndio namaanisha kabisa. Yesu na atusaidie sana. Kwa sababu lazima tuishi ndani na chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu kwenye kila hatua ya maisha yetu. Kama sio hivyo haina maana. Yesu na atusaidie sana. Kwa hiyo angalia hapa, Hezekia anawafurahia majamaa, anawafurahia ule ujumbe wa Merodaki Baladani, anafurahia kweli kweli. Sikia kitu alichokifanya katika furaha yake. Hadiga furaha yake, mstari wa pili anasema Hezekia akawafurahia, akawaonyesha nyumba yake na nyumba yake yenye vitu vyake vya thamani. Unaelewa? Fedha na dhahabu na manukato na marhamu ya thamani, na nyumba yote yenye silaha zake za vita na vitu vyote vilivyoonekana katika hazina yake. Hapakuwa na kitu nyumbani mwake wala katika ufalme wake asichowaonyesha. Alifunua moyo wake kabisa kwa hawa jamaa, akaufunua wazi kabisa. Hakuna engo ya moyo, hakuna engo ya maisha yake ambayo hakuwaonyesha. Pengine kitu ambacho hakuonyesha labda ni wake zake tu, lakini aliwaonyesha each and everything, kila kitu kilichohusu maisha ya Hezekia na ufalme wake aliwaonyesha. Kwa nini? Amefurahia sana. Ndio maana watu tunasema wakati mwingine usifanye maamuzi ukiwa na raha iliyo, ukiwa na raha sana usifanye maamuzi. Na usifanye pia maamuzi wakati uko na huzuni sana, usifanye maamuzi. Kwa sababu katika hii unaweza kufanya vibaya katika furaha yako na katika huzuni yako unaweza kufanya vibaya. So ni muhimu sana. Angalia, Hezekia baada ya kufanya haya aliyoyafanya, sasa ameyafanya kama alivyofanya akidhani yuko sawa. Yesu na atusaidie mno. Alipoyafanya akamaliza kuyafanya, nini kinampata? Yesu na atusaidie mno. Angalia mstari wa 3. Ndipo Isaya nabii akamwendea mfalme Hezekia akamwambia, watu hawa walisema nini? Nao wametoka wapi kuja kwako? Hezekia akasema, wametoka katika nchi iliyo mbali, wakaja kwangu toka Babeli. Ndipo akasema, sawa, wamekuja ndio, okay, wametoka Babeli, sawa, okay. Wameona nini katika nyumba yako? Hezekia akajibu, wameviona vitu vyote vilivyomo nyumbani mwangu, hapana kitu katika hazina zangu nisichowaonyesha. Ndipo Isaya akamwambia Hezekia, basi lisikie neno la Bwana, Bwana wa majeshi, tazama siku zinakuja ambazo vitu vyote vilivyomo nyumbani mwako na hivyo vilivyowekwa akiba na baba zako hata leo vitachukuliwa mpaka Babeli. Hapana kitu chochote kitakachosalia, asema Bwana. Na baadhi ya wana wako utakaowazaa watakaotoka kwako watachukuliwa mbali, nao watakuwa matowashi katika jumba la mfalme wa Babeli. Ndipo Hezekia akamwambia Isaya, neno la Bwana ulilolinena ni jema. Tena akamwambia, maana itakuwapo amani na kweli katika siku zangu mimi. Yaani unaweza ukaona mwanadamu jinsi alivyo. Amefanya haya ni makosa, kwa kuwa amefanya kuwaonyesha watu wa Babeli, wajumbe wa mfalme wa Babeli, vitu vyote vya nyumbani mwake bila maelekezo ya Mungu, bila kuuliza kwa Bwana, bila kulitaka shauri la Bwana. Alafu analetewa ujumbe. Siku zote naomba ushike hiki kitu, naomba niseme, kila wakati Mungu anapoleta message kwako, kila wakati Mungu anapoleta ujumbe kwako, anataka uchukue hatua katika huo ujumbe. Anaweza kuletea ujumbe kwamba 1, 2, 3. Anataka aone either maamuzi utakayochukua baada ya ule ujumbe ndio ataamua unaangamia ama unapona. Yaani ndivyo ilivyo. Ujumbe unaletwa kwamba bana vitu vitachukuliwa mateka, itakuwa. Badala hata ahuzunike aombe rehema kwa Bwana, anasema neno la Bwana ni jema. Sawa, ni jema, ni kweli, kwa kuwa yeye ni mwenye haki, lakini ulipaswa kushuka baada ya kupokea ujumbe wenye maumivu ya moyo wa Bwana kwa kuwa umekosea, badala yake ushuke uombe rehema. Una neno la Bwana ni jema, ndio ni jema kwa sababu ni mwenye haki, lakini haukupaswa kulichukua hivyo lilivyo. Ulipaswa kulichukua kama lilivyo, alafu ushuke chini uombe rehema. Unadhani Mungu atakuhurumia kwa kusema Mungu umenena vizuri? Hakuna, utakufa. Yaani lazima usimame, lazima ufanyie kazi kile unachopaswa kukifanyia kazi. Kama hujakifanyia kazi, kweli you will die and God will back, and God will still God. Mungu atabaki kwa Mungu. Sio, unaelewa? Mungu atabaki kwa Mungu. Sikia, usifanye mchezo hapa. Hezekia ameletewa ujumbe, ilikuwa ni kiasi cha kuanguka tena, maana mwanzo aliletewa ujumbe. Angalia jinsi ilivyo. Mwanzo aliletewa ujumbe kwamba utakufa. Badala ya kukubali kwamba neno la Bwana ni jema, oh, kwa sababu ni kitu kinachoitwa kufa, akasema sifi, Mungu wewe nikumbuke, Mungu nisamehe. Mbona pale mwanzo aliweza kuchukulia hiyo? Mbona aliomba rehema? Hapa neno la Bwana ni jema, alafu anamalizia kusema mimi amani itakuwepo kwenye wakati wangu wote. Kwa hiyo ubinafsi, selfishness, selfish mbaya sana. Yaani roho ya ubinafsi tutakuja kuizungumza hapa. Roho ya ubinafsi imewaingiza watu mahali pabaya. So Hezekia anajichukulia yeye tu, haina shida, hao wengine watajua wenyewe. Yesu na atusaidie sana. Umetengeneza msingi mbaya. Yesu na atusaidie sana. So ili huu ugumu ambao ulikuja kuwapata Israeli ulitengenezwa ni uzembe wa Hezekia kwenda Babeli utumwani, kama tulivyokuwa tunasoma kwenye kitabu cha Danieli juzi hapa. Yaani kwenda kwao utumwani ni uzembe wa Hezekia. Narudia tena, ni uzembe, kwa sababu hakusikiliza shauri la Bwana mwanzo, na ujumbe wa Mungu umekuja, badala ya atubu anapokea, anasema ni amani, kwa sababu kwake kutakuwa na amani, haina shida, wengine watajua wenyewe.
Yesu na atusaidie sana. Naomba tuendelee. Ni muhimu sana ukajua mpendwa, kwenye ugumu unaopitia, kwenye aina yoyote ile ya jaribu, unapokuwa kwenye chumba chako cha mtihani, tafadhali nikuombe na nikuombe kabisa, nikuombe usitake watu waingie na wewe kwenye chumba chako cha mtihani. Hata wakikuacha wasiingie na wewe kwenye chumba chako cha mtihani, wala usilalamike, usiwalalamikie. No, sikia, yani usiwalalamikie hata kidogo. Wamekataa kuingia na wewe kwenye chumba chako cha mtihani, waache, maana huo mtihani hauwahusu. Kila mtu atapandisha viwango kwa mtihani wa aina yake. Kwenye habari ya rohoni, kwenye habari ya mtihani wa shuleni ndio tunajua ikitungwa NECTA wakitunga mtihani, yaani wale watunga mitihani wanapotunga mtihani wanatengeneza mtihani kama ni wa kidato cha 4 au cha 6 au cha ngapi, unafanana nchi nzima. Kila yani nchi hiyo huo mtihani unafanana nchi nzima, sasa ni wa kitaifa. Sikia, lakini kwa habari ya rohoni mitihani tunayopitia ni tofauti. Yaani iko hivi, kila mtu anapitia wa aina yake na mahali ambako Mungu anataka kumpeleka, kila mtu anapitia wako wake, hatufanani. Tunaweza wote kuinuliwa kwenda kwenye level moja, lakini majaribu tutakayopitia kabla tujafikia hiyo level yanatofautiana. Hatuwezi kuinuliwa kwa majaribu yanayofanana. Narudia tena, Mungu anapotaka kutupandisha kiwango, tuende kiwango, hata kama kiwango tunachokiendea kinafanana, lakini jaribu langu la kupanda kwenye hicho kiwango halitakuwa jaribu lako kupanda kwenye hicho kiwango, vitakuwa tofauti, kwa sababu kila mtu anajaribiwa kulingana au anapewa jaribio kulingana na uelewa wake na kiwango alichonacho. Yesu na atusaidie sana. Ndio tunaendea kiwango kimoja, lakini hatuwezi kupewa mtihani unafanana. Yaani Mungu yuko hivyo, kila mtu atapewa tofauti, na Biblia inaeleza vizuri kabisa. Na ujue, unajua mpendwa, ni ukweli tu usiopingika kwamba uwezo hatufanani. Huwa ninasema hivi, tumetofautiana neema na tutatofautiana mpaka siku Yesu anarudi. Narudia, tumetofautiana neema na tutatofautiana mpaka siku Yesu anarudi. Hatutawahi kufanana, tuwe the same, hakuna, hatutakuwa watu wa sura moja, haiwezekani. Lazima kuna watakaokuwa na neema iliyozidi, kuna watakaokuwa na neema iliyo chini. Yaani iko hivyo, iko hivyo. Na kiwango cha neema, kumbuka, hakipimwi kwa idadi ya watu unaowahudumia. Yesu na tusaidie sana. Sikia, kiwango cha neema kilicho ndani yako au juu yako hakipimwi kwa idadi ya watu unaowahudumia kiroho. Kiwango cha neema hakipimwi kwa idadi ya watu unaowahudumia, isipokuwa kiwango cha neema kinapimwa kwa vile ambavyo Mungu yaani ule ukaribu wa kwako na Mungu. Mungu anakushirikisha nini na nini. Bwana nirudie. Kiwango cha neema kinapimwa kwa yale Mungu anakushirikisha, hakipimwi kwa idadi ya watu unaowahudumia hata kidogo. Yesu tunatusaidie sana. Ndio maana walikuwa hapa akina Yakobo mtume, walikuwa wana kanisa kubwa Yerusalemu, ndiye alikuwa na kanisa kubwa zaidi wakati wa mitume, ndiye alikuwa anasimamia kanisa kubwa zaidi. Lakini neema aliyokuwa nayo Yakobo haikulingana na neema ya nani? Ya Paulo, ambaye hakuwa na mshirika kama mshirika, hakuwa na tawi kama tawi. Yesu na atusaidie sana. Tutatofautiana, na ujue kila mtu anapewa neema, na neema inaendelea kudumu au ina sustain kulingana na vile ambavyo mtu anaipalilia, vile ambavyo unaendelea kuwa karibu na Mungu. Neema aliyokuwa nayo Yakobo sio neema ya Paulo, sio neema ya Petro. Kila mtu alikuwa tofauti. Yesu na atusaidie sana. So hatutalingana. So nataka kusisitiza hivi jambo la pili kwa siku ya leo kwamba usikasirike watu wanapokuacha mwenyewe kwenye chumba chako cha mtihani. Yaani kwa sababu kwenye jaribu lako, jamani, hatutawahi kufanana. Kwenye habari ya majaribu hatutafanana. Kila mtu atapewa kivyake.
Kwa hiyo ni muhimu sana, wala usilalamike. Angalia sura ya 3 ya kitabu cha Ayubu. Ayubu amekuwa analalamika kwamba ile siku iwe giza, ile siku niliyozaliwa, siku ambayo ilisemekana usiku ule kwamba mtoto mwanaume ametungishwa mimba na ipotelee mbali, iwe giza, isiwe na nuru hata kidogo. Anazungumza vile. Asa msikilize mtu anaitwa Elifazi Mtemani, na ni muhimu ukajua. Shika hii, angalia. Wakati utakapoingia kwenye hiyo changamoto, wakati utakapoingia kwenye jaribu, au wakati ulipoingia siku ya kwanza na ya pili, au masaa ya kwanza, masaa ya mwanzo mwanzo ule mwanzo mwanzo ile changamoto, kuna watu walikutia moyo, ah, usijali bana. Marafiki zako wengine walikuambia usijali bana, hii inapita tu, Mungu atakutetea tu. Lakini kadri ile changamoto imeendelea kuwepo, imeendelea mbele, muda umeendelea kwenda, ile changamoto bado inabaki, walianza kuchoka na kurudi nyuma na kuanza kufikiri vinginevyo. Si kama unaelewa. Nenda kafanya utafiti wakati ulipokuwa kwenye ile changamoto au wakati ikikutokea, yaani kuna watu watakutia moyo mwanzo, lakini kadri itakavyokuwa ikiendelea, hata wao wataanza kuchoka na kuanza kufikiri vinginevyo. Yesu na atusaidie sana. Sasa hapa usichanganye mambo ukaanza hata nyie mnanitenga. No, uko kwenye chumba chako cha mtihani, waache waende. Chumba chako cha mtihani kikipita, ukivuka, ukienda ng'ambo, wao ndio watakaokuja tena kukutafuta wakiomba msaada kwako. Yesu tunatusaidie sana na kupongeza, hakika wewe, hakika wewe, hakika wewe, lakini walikuacha kule. Kwa hiyo Yesu walazimisha waingie na wewe. Angalia, ndipo huyo Elifazi Mtemani sura ya 4 akajibu na kusema, mtu akijaribu kuzungumza nawe, je, utaona ni vibaya? Lakini ni nani awezaye kujizuia asinene? Tazama, wewe umewafunza watu wengi, nawe umeitia nguvu mikono iliyokuwa minyonge. Maneno yako yamemtegemeza huyo aliyekuwa anaanguka, nawe umeyaimarisha magoti manyonge. Lakini sasa haya yamekufikiria wewe, nawe wafa moyo, yamekugusa nawe wafadhaika. Je, dini yako siyo mataraja yako, na matumaini yako si huo uelekevu wa njia zako? Kumbuka tafadhali, ni nani hasa hapa? Angalia ile mwanzo pale, anamtia moyo, bwana, unajua wewe umefanya, unajua wewe umefanya, kuna fulani, kuna fulani, kuna fulani. Anamtia moyo. Na kweli Ayubu ni kama anasikia vizuri. Angalia, anapomaliza anamwambia matumaini yako ni ile dini yako, ndio matumaini yako, ndio mataraja, ndio nini, ndio nini, ndio. Anamwambia mambo mengi mazuri. Mstari wa 7 anaanza kutoa ya moyoni. Haya alikuwa ya kinafiki. Mstari wa 7 anaanza kutoa ya moyoni. Sikia kitu anasema hapa. Anasema je? Sorry, mstari wa 10 wa 7 anasema, kumbuka tafadhali, ni nani aliyeangamia akiwa hana hatia? Au hao waelekevu walikatiliwa mbali wapi? Wao uliona wapi hawa waelekevu wakikatiliwa mbali? Watu wenye haki wanapewaje adhabu kama yako Ayubu? Wanapewaje? Haiwezekani wakapewa adhabu kama yako Ayubu. Kwa sababu gani? Wao ni wenye haki na tunajua Mungu ni wa haki, hawezi kuachilia maumivu kwa watu wenye haki. Kwa lugha nyingine anasimangwa hapa. Imekuwaje? Au kwa lugha anashutumiwa kwamba huyu jamaa atakuwa amefanya dhambi, kwa nini ampate haya? Sasa Ayubu anagundua yuko kwenye chumba chake cha mtihani. Yesu na atusaidie sana. Na kwa sababu hiyo haingii kwenye hiyo changamoto yao. Wameinuka wanamsema vibaya na yeye hapati shida. Yesu na atusaidie sana. Kitu ambacho nataka uzingatie na kushika vizuri ni kwamba unapokuwa kwenye hiyo hali ya changamoto, usitake mtu yeyote aingie kwenye chumba chako cha mtihani. Na hata angekuwa mkeo amekataa naye anakushutumu, sawa, vumilia, usimkosee Mungu. Hata kama angekuwa mumeo, na wewe vumilia, usimkosee Mungu, kwa sababu hiyo mtihani ni yako, si ya mwingine. So usiwalazimishe watu wafanye mtihani si yao. Hapana, hapana, usiwalazimishe wafanye mtihani si yao. Hapana, hiyo mtihani ni yako. So you have to struggle. Pambana, pambana uvuke hapo, wala usikubali kukatishwa tamaa na maneno ya watu, kwa sababu hawataingia na wewe kwenye chumba cha mtihani. Hapana, hawataingia na wewe. So kingine ambacho nikuambie, pendwa mtumishi wa Mungu, Kuwa makini sana. Mtu anapokuwa kwenye changamoto, usiharakishe kusema anapigwa na Mungu, huyu ananyoroshwa na Mungu, Mungu anamnyorosha kwa sababu anamnyorosha. Usiwahi, yani usije ukakimbilia kusema hivyo, kwa sababu baada ya hapo huyu mtu amepita kwenye huu mtihani, inawezekana ni Mungu amemuingiza kwenye chumba cha mtihani hicho, amemuingiza kwenye hiyo jaribu, amempa jaribio hilo. Kuwa makini sana, kwa sababu baada ya hapo na wewe utajipata kwenye hatia. So ni muhimu sana ukawa makini, na ukisoma ukiendelea kule mbele utaona inafika mahali Biblia inasema hasira ya Mungu ikawaka juu ya Elifazi Mtemani na Bildadi Mshuhi na huyu mtu anaitwa Bildadi Mshuhi na yule mwingine yule Sofari Mnaamathi. Mungu hasira yake inawaka ndani yao. Kwa nini? Inawaka juu yao. Kwa nini? Kwa sababu wamemshutumu Ayubu. Mungu aliruhusu, halafu wao wamebaki wanamshutumu. Anaambia sasa, mwambieni awaombee. Asipowaombea huyu, asipowaombea huyu, hamtabaki, hamtapona, hamtabaki salama. So Ayubu naye hachukui kiburi, anajua tu huu ulikuwa mtihani wangu. Anachukua mwanambuzi, anawaombea, basi wanaendelea na maisha. Lakini hapa mwanzo walimshutumu, lakini Ayubu hakukasirika, hakuumia. Anajaribu tu kuwaelewesha, jamani, sijafanya. Na watoto wako walifanya mabaya. Ukisoma hata kwenye sura ya 7 pale utaona, soma kwenye sura ya 7 pale utaona jinsi ambavyo yule wanazungumza, sura ya 8 sorry. Kwenye sura ya 8 Bildadi Mshuhi anaongea, anasema hata mstari wa 4 anasema kwamba watoto wako wamefanya dhambi, naye Mungu hapo juu amezungumza kidogo. Kwa hiyo Mwenyezi amewatia kwenye mkono wa kosa lao. Nani walifanya dhambi ndio maana wamekufa. Sasa unaelewa? Kwa hiyo watakushutumu, ila usilalamike. Uko kwenye chumba chako cha mtihani na usikosee, kwa sababu uko kwenye chumba cha mtihani, usiwalazimishe watu waingie na wewe. Wao wana kipindi chao na wao waache, watafikiwa na kipindi chao. Yesu tunatusaidie sana. Usilazimishe watu waingie na wewe. Wakikuacha, yani, na kama akiinuka mtu mmoja au wawili, yeyote atakayeinuka kulia pamoja na wewe kwenye chumba chako cha mtihani akabaki na wewe, huyo mtu mshikilie, maana watu kama hao ni wachache mno duniani na hasa kwenye maisha yako. Narudia, kama akiinuka mtu wakati uko kwenye chumba chako cha mtihani, uko kwenye chumba cha jaribu lako, uko kwenye jaribio, Mungu ameruhusu ili akupandisha kiwango, akatokea mtu wa kulia pamoja na wewe, huyo mtu hey, mshikilie mno, usikubali kumpoteza, maana watu kama hao idadi yao ni ndogo na pengine hawapo kabisa. Yesu na tusaidie sana. Our Father in heaven, we praise your holy name again this morning. Asante kwa neema yako Baba, tunakuadhimisha na kukutukuza katika jina la Yesu. Peke yako wewe ni Mungu, unastahili e Bwana. Sifa na heshima na dhamana vya kwako. E Bwana wangu, ninakushukuru. Hakuzungumza nasi tena Bwana katika asubuhi ya leo. Umesema nasi hii alfajiri tena. Baba, katika jina lenye nguvu la thamani la Yesu Kristo Mwokozi, Bwana mwamba na nguvu zetu, tunakuomba Baba ya kwamba katika majira haya Mfalme tunakuhitaji sana wewe, e Mungu wetu. Baba, tuna haja na wewe Mungu mtakatifu, tunahitaji neema yako tena katika jina la Yesu. E Bwana wangu, tunakuomba utupe neema. Na inawezekana katika vipindi mbalimbali tunavyopitia, e Bwana wangu na Baba yangu, tukashindwa kupambanua. Roho Mtakatifu, nakuomba utupe neema ya kuelewa, tupe neema ya kupambanua kwa jina la Yesu. Na hata yule ambaye inawezekana kwenye kipindi kigumu wakati huu, e Bwana nakuomba ukampe neema ya kupambanua, ukampe neema, imarisha moyo wake Bwana zaidi, mpe kuvuka mahali hapo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu, ninakuomba ya kwamba neema yako na iwe juu yake Bwana, ila mtu nakusihi e Bwana wangu na Baba yangu katika jina la Yesu. Baba, ninakuomba ukamtie nguvu, ukamtie moyo kila mtu kwa jina la Yesu, kila aliye katika changamoto na ugumu wote. Yesu, nakuomba ukampe kushinda, ukampe kuvuka e Bwana, kwa utukufu wako Mwokozi, kwa jina la Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai. Baba, ninakuomba ukampe kuvuka, ukampe kushinda changamoto hizo kwa jina la Yesu, ukampe kuvuka e Bwana, ukampe kushinda. Ila kusi Yesu Mwokozi ya kwamba Bwana ukamtetee huyo mtu Bwana, mtetee huyo mwanaume, mtetee huyo mwanamke, mtetee huyo kijana wa kike na wa kiume, mtetee katika jina la Yesu. Na kama Bwana ukawa pamoja naye, na kama Bwana ukampe kuvuka kwa jina lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi uliye hai.
Ee Baba yangu na Mungu wangu, ninakuomba sana kwamba ukampe kuvuka, ukampe kushinda, mpe kuvuka e Bwana Yesu, nakuomba mpe kuvuka. Kipindi hicho kimekuwa kigumu, kimekuwa kizito, inafika mahali anachoka, anachoka kabisa, pengine hata anakata tamaa. Lakini Baba yangu nakuomba ukampe kuvuka hicho kipindi, hata kama kimekuwa kigumu kiasi gani, mpe kushinda hiyo changamoto, ukampe kuivuka e Bwana, katika jina la Yesu Kristo Mwana Mungu aliye hai. Nakuomba ukampe kuvuka, mpe kushinda hayo majaribu, hiyo changamoto iliyompata. Yesu mtetee. Yesu nakuomba ukamtetee, ukampe kushinda kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ee Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba umpe kushinda, e Bwana, mpe kushinda hiyo changamoto, asishindwe na hilo jaribu. Lakini e Bwana wangu nakuomba ukampe kulishinda, ukampe kuivuka hiyo hali, ukampe kuishinda e Bwana, kwa jina lenye nguvu la thamani na takatifu mno la Yesu Kristo aliye Bwana, Mwamba, Mwokozi na nguvu zetu, naomba ukampe kushinda. Naomba e Bwana, naomba ukampe kuvuka mahali hapo katika jina la Yesu Kristo Mwana Mungu aliye hai. Ee Yesu, nakuomba mpe kushinda, haijalishi ni jaribu la afya au ni jaribu lingine lolote. Yesu, naomba ukampe kushinda, mpe huyo mtu kushinda e Bwana Yesu, nakuomba mtetee, naomba umpiganie, naomba ukampe kushinda, ukampe kuvuka kwa jina la Yesu aliye hai. Roho Mtakatifu Bwana, kuomba mpe kuvuka huyo mtu, mpe huyo mtu kuvuka, mpe kushinda mtumishi wako huyo katika jina la Yesu. Ikiwa ni ugonjwa uko kwenye mwili wake, Yesu naomba uzima wako auingie ndani yake asubuhi ya leo. Naomba e Bwana, aliye mgonjwa mahali popote, Yesu ninakuomba, let your healing come upon our Lord. Come upon him now in the name of Jesus. Oh, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu nakuomba, pita kwenye huo mwili, kuanzia kwenye utosi wa kichwa mpaka kwenye nyayo za miguu. Naomba pita, pita Bwana, ondoa kila aina ya ugonjwa, ondoa kila aina ya virusi, ondoa kila aina ya changamoto kwenye huo mwili, iko ni kwenye mifupa, iko ni kwenye mishipa, iko ni kwenye kiungo chochote. Yesu naomba uzima wako na ingia ndani yake, imarisha tena, ponya tena kwa jina la Yesu aliye hai. Roho Mtakatifu wa Bwana, naomba uzima wako uingie ndani yake huyo katika jina la Yesu aliye hai. Yesu ninakuomba uzima wako uingie ndani yake, naomba ukamponye, naomba ukampe kuwa mzima, naomba ukamkange. Yesu naomba ponya, ponya afya ya mwili wake, ponya Bwana kwa jina la Yesu aliye hai. Roho Mtakatifu wa Bwana, naomba ukamponye, naomba ukagange mwili wake, naomba ukamponye. Hata aliye kwenye changamoto ya madeni, Yesu naomba ingilia kati, hata kama aliingia kwa sababu ya makosa tu ya kibinadamu, Baba naomba ukamsamehe, naomba ukampe kuvuka, naomba ukampe kushinda, naomba ukampe kushinda kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu rikatapo yaterebo, kwa jina la Yesu aliye hai. Riama riama, Yesu naomba ukampe kushinda katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu ninakuomba katika jina la Yesu Kristo, asibakie ambaye anabaki na hiyo changamoto, lakini ukampe kuvuka, ukampe kushinda, ukampe kuvuka kwa jina lenye nguvu la Yesu. Roho Mtakatifu Bwana, omba neema yako leo juu ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Bwana wangu nakuomba ukawatetee, ukawatetee, ukawatetee. Wengine kwenye kazi zao wamekutana na changamoto huko, kuna vita imeinuka. Yesu nakuomba ukawatetee, ukawashindie. Wengine Bwana wameinukiwa, wamefanya makosa na watu wengine kwenye kazi, lakini wao wamehusishwa kwa sababu kuna kitu kidogo walifanya katika kusaidia bila kujua kwamba wamesaidia kosa. Yesu naomba mkono wako wenye nguvu ulio wa haki, naomba ukawatetee, tetea yule mtumishi wako. Ni kweli alifanya vile, aliandika na kusaini ile document bila kuelewa kwamba alichosaini kina makosa ndani yake. Yesu ninakuomba ukamtetee kwa kuwa Bwana hakuwa na hiyo nia. Yesu naomba mtetee, mshindie, piganie Bwana kwa jina lenye nguvu la Yesu Mwokozi. Bwana naomba ukamshindie, naomba ukamtetee kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu nakuomba piganie huyo, mtetee huyo kwa jina la Yesu aliye hai. Roho Mtakatifu Bwana omba, Bwana neema yako na iwe juu yao Katika jina la Yesu aliye hai. Bwana, naomba uweza wako na nguvu zako basi wetu ya ukawatetee wanao, watetee watoto wako kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana, naomba ukawatetee, washindie Bwana katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba yangu, ninakuomba ukawashindie, washindie Bwana, watetee katika jina la Yesu. Baba, ninaomba Roho Mtakatifu akawatamie, naomba Bwana pamoja nao kila wakati Bwana, kila mahali na kila saa. Yesu, naomba pamoja nao Bwana, naomba mkono wako ulio hodari, mkono wa haki yako na wetu yao Bwana Yesu, ukitenda kazi pamoja nao, ukiwatetea katika shughuli mbalimbali ambazo unawapa kufanya. Yesu, ninakuomba ukawape kushinda, ukawape kuendelea, wape kusonga mbele kwa jina la Yesu. Wale ambao wamekuwa na stagnation, Bwana kiuchumi, naomba ukawape kukua, naomba ukawape kuongezeka kwenye kazi zao. Bwana, wale ambao hawana kazi wafanyie njia, Bwana, wakapata kazi. Wengine wanatoka nyumbani asubuhi ya leo hawajui wanaenda kwenye kazi gani, hawaelewi Bwana, lakini wanatoka tu wakaangalie watakachopata. Naomba mkono wako wenye riziki za watoto wako na ukutane nao, wakutane nao Bwana, wakutane neema yako huko. Naomba wapatie Yesu, wapatie mkate wa kila siku, wapatie kuongezeka kiuchumi kuanzia leo. Natamka maongezeko kwa jina la Yesu. Hautabakia hivyo tena, hautabakia hivyo tena kwa jina la Yesu. Bwana akupe kuongezeka, Bwana akupe kukua, Bwana akupe kuinuliwa, Bwana akupe kuzidi kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba neema yako leo juu ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, nakuomba Bwana ukawatendee na Bwana ukawatetee katika kila namna ya vita. Wengine Bwana wanaondoka mahali hapa na wengine wanaondoka majumbani mwao, Bwana, kuelekea kwenye kazi zao na kwenye maeneo ambayo wanaenda kutafuta riziki. Bwana Yesu, nakuomba uwe pamoja nao. Bwana, usafiri watakaotumia, naomba Bwana ukatembee na wao, walinde Bwana, haijalishi ni usafiri gani wanatumia, naomba uwe pamoja nao Bwana, ukiwalinda, naomba ukawatunze njiani, watunze Bwana waendapo na warudipo. Yesu, na katika kazi zao Bwana, waepushe na changamoto zozote, waepushe na vita, waepushe na majaribu. Yesu, naomba ukawatetee katika jina la Yesu. Mungu akubariki na kukuinua, Bwana akubariki na kukufadhili, Bwana akuangazie nuru ya uso wake, Bwana akatembee na wewe, Bwana akakulinde, akaende pamoja nawe, akikuepusha na mabaya yote kwa jina la Yesu. Pokea baraka na neema ya Mungu katika asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye